Kwanza karibuni sana.
Asante.
Ningependa kwanza tuombe, maana Mungu kawafikisha hapa salama. Penda mama mwinjilisti utufungulie kikao hiki kifupi kwa maombi. Karibu sana.
Basi tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu pazuri palipoinuka. Ee Mungu, tazama kwa muda huu na saa hii tunapoanza kikao chetu kifupi, na kuomba Mungu utupiganie tunapoanza na tutakapomaliza. Amina.
Kwa lengo langu mimi kuwaita hapa ni kwamba muende mkaeneze injili ya Yesu Kristo kama Bwana asemavyo kwamba tuhubiri injili yake yeye, ambapo watu wamepotea katika dhambi tuwarejeshe zizini mwake. Mko tayari?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi ningependa tufanye kazi hii ya Yesu. Karibu, na kama una la kusema, karibu sana mwinjilisti.
Kweli mchungaji, na mimi niko tayari, kwa maana nilikuwa na shauku ya kwenda kusambaza injili ya Bwana. Kwa hiyo na mimi niko tayari.
Mchungaji, kweli sisi tuko tayari kwenda kuhubiri. Kwanza tulikuwa tuna hamu sana ya kwenda kuhubiri.
Ningependa tusimame tumshukuru Mungu kwa kufunga na kuahirisha hiki kikao ili muende mkatumike kwa kumsaidia na kutusaidia sisi wenyewe pia kutokana na kuepukana na dhambi.
Amen.
Ningependa kusema. Basi mwinjilisti, karibu kwa maombi.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa kuweza kutuongoza toka tulipoanza kikao hiki hadi tunapoenda kufunga kikao hiki. Mungu, tunaomba kuweza kutujalia nikiwa machache kupitia jina lako. Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana mtumishi.
Haya, karibu sana, karibu sana.
Amina.
Asante sana mtumishi.
Karibu sana, nendeni mkaeneze injili ya.
Unasikia ndugu yangu? Yule pale anaonekana kama vile yani ni mvuta bangi vile. Inabidi tukamhubirie.
Basi twende tukamhubirie.
Sawa ndugu yangu.
Asifiwe.
Oh mwanangu, tembezea mwagalo yangu mwanangu. Oh vipi unakaa kishamba shamba mwanangu? Changamka mwanangu hapa mjini. Oh mwanangu unakaa kishamba mwanangu, unakataa kutembeza gwala mwanangu, hapa ni mjini utashikwa gwala. We mwanangu, wewe unaonekana nani hapo umeng'ata uzi wako mwanangu, ayo akiwaki huo uzi mwanangu. Au nitemane na wewe msisteri nitembezee gwala langu. Ah, masisteri wa shamba, mablaza wa shamba ni wanaleta shobo tu. Ah.
Kwanza ndugu yangu samahani, sisi ni wainjilisti, tumekuja kuletea habari njema ya Mungu.
Oh, habari gani njema hizo mwanangu? Nafikiri hata habari njema kuna kuchinja hata ng'ombe mwanangu, toka jana usiku sijala mwanao. Ah! Kitu gani nafikiri hata kuna kuchinja ng'ombe? Kwanza potea mwanao. Vipi unaletea shade mwanangu au nibebe nini mwanao?
Hizi tenga kwenye kamera huku.
Eh? Kwa mwanangu tawakanyaga, tawaharibu sura zenu mwanangu, msilete upumbavu hapa mwanangu. Habari njema kitu gani? Nafikiri habari njema hata kuna ng'ombe huko nikachinja.
Sasa nimechoka. Ndugu yangu nimechoka kweli. Yaani mpaka nimekosa la kufanya ndugu yangu. Nakata tamaa ndugu yangu. Uinjilisti ni kazi kweli ndugu yangu. Nimechoka.
Kwa kweli yule mtu pale angetua. Kweli uinjilisti ni kazi, lakini tusikate tamaa.
Ah, ila mimi kweli nimekumbuka na wazo. Inabidi tuende sehemu nyingine ndugu yangu.
Ila kweli twende sehemu nyingine.
Sawa ndugu yangu. Basi twende.
Odi.
Karibu. Karibuni. Karibuni watumishi wa Mungu. Karibuni tu. Watumishi wa Mungu.
Asante sana, asante.
Asante sana mtumishi.
Karibu, karibu tu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mtumishi.
Mchungaji tu.
Asante.
Karibuni. Juma, hem njoo letee viti wageni. Pata viti.
Jambo.
Haya, waletee viti.
Asante sana.
Hapo Mungu
Nzuri tu.
Karibuni. Naona jua limewachoma sana.
Kawaida ndio kazi yetu.
Karibuni tu. Haya, weka endelee na mchezo ulipokuwa unacheza. Karibuni.
Mimi kwa majina naitwa Mwinjilisti Ezekieli, natoka katika kanisa la Kibaptisti la Neema pale uwanja wa ndege.
Mimi pia naitwa Mwinjilisti Masa.
Sawa sawa, karibuni sana.
Sasa ndugu yetu, sisi ni wainjilisti, tunatembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kufundishana habari za Mungu na kueneza ujumbe wake. Je, uko tayari kupokea?
Sawa, mimi nipo tayari. Karibuni. Kisikia huko huko.
Asante. Asante sana. Sasa ndugu, tunafahamu kuwa kwamba Mungu ndiye aliyekuumba.
Sawa, najua aliniumba ila sijui aliniumba kwa makusudi gani.
Na Mungu hajakuumba hivi hivi bure bure tu, lakini amekuumba kwa kusudi moja tu, kwa ajili ya umtumikie na kumpa sifa zake zote. Hebu tufunue Ufunuo 4:11 tuone Mungu sisi ametuumba kwa kusudi gani. Ufunuo 4:11 inasema kwamba wastahili ee Bwana na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na nguvu, maana wewe uliumba vitu vyote na kwa matakwa yako viliumbwa na vipo. Unaona? Kumbe kusudi la Mungu tuumba, ametuumba ili tumtumikie, tumpe utukufu na tumpe heshima, maana yeye ndiye aliyeviumba vitu vyote, kwa matakwa yake aliviumba na vimekuwapo. Kwa hiyo Mungu ameniumba mimi na hata wewe, mimea, wanyama na milima yote ni Mungu.
Na pia ndugu yangu nikusii, hivi vitu vyote unavyoviona hivi vinavyotuzunguka vyote, Mungu ndiye aliyeviumba, hata na sisi pia ametuumba.
Pia kama alivyosema mwenzangu hapa, Mungu ndiye aliyeviumba vitu vyote vinavyotuzunguka. Na pia ndugu yangu nikukumbushe, kuna njia mbili za kuishi. Kuna njia pana na njia nyembamba. Njia pana ni njia ambayo inaelekea jehanamu, na njia nyembamba ni njia ambayo inaelekea uzimani. Sasa ndugu yangu nikusihi, chagua njia nyembamba, kwa maana ndiyo njia pekee inayoelekea uzimani, na njia hiyo ni ngumu sana kuipitia, maana ni wengi sana wameshindwa kuipitia hiyo njia. Ningependa kukushauri, chagua njia nyembamba, kwa maana ndiyo njia pekee iendayo uzimani. Biblia inasema kwamba kwa mtu asiyemwamini mwana atahukumiwa, na anayemwamini hatahukumiwa. Ningependa tu kukusihi muamini mwana ili usihukumiwe. Bwana asifiwe sana.
Sawa, mimi pia na mimi nimefurahi kwa kuja kunitembelea. Msichoke kuja kunitembelea ili tuwe tunajifunza neno la Mungu zaidi na zaidi tupate kuelewa. Karibuni wainjilisti, karibuni.
Asante sana, asante sana mtumishi.
Karibuni.
Asante sana mtumishi.
Msichoke kuja kunitembelea.
Pia tungependa kukaribisha kanisani kwetu.
Ah, asante sana, lakini kanisani sipafahamu.
Sisi tupo pale katika kanisa la Kibaptisti la Neema wa Ndege pale kwa mchungaji Hamisi.
Ah, pale kwa mchungaji Hamisi. Bwana pasikia tu, nitafika Jumapili.
Karibu sana.
Sijali, tuko pamoja.
Sasa sisi tuondoke.
Haya, sawa, karibuni tu. Asante.
Odi. Karibuni. Karibuni tupo. Asante sana.
Asante sana.
Jina naitwa Mwinjilisti Ezekieli. Natembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kueneza injili ya Mungu.
Nami pia naitwa Mwinjilisti Masa, ninatembea nyumba kwa nyumba ili kwenda kuhubiri ujumbe wa Mungu.
Sawa, karibuni sana. Karibuni, karibuni. Nyinyi kwa ajili ya kuwasikiza nyinyi msema nini. Karibuni sana.
Sisi ni wainjilisti, tupo kwa ajili ya kwenda tunawahubiria watu ili watu waweze kumjua Mungu vizuri na wenye shida mbalimbali tuweze kuwasaidia. Je, upo tayari kutusikiliza?
Karibuni sana. Mimi nasikiliza nyinyi. Lakini mko nyumbani, mwe huru kabisa. Karibuni.
Kwanza, unafahamu Mungu ndiye aliyekuumba,
Ni kweli mimi pia naamini kwamba Mungu aliniumba na ninafahamu kwamba nimeumba kwa mfano wa Mungu. Mimi pia naamini hivyo.
na pia Mungu amekuumba kwa kusudi fulani. Hajakuumba hapa tu duniani ukae bure bure. Mungu amekuumba ili umtumikie, umpe sifa. Maana Biblia inasema kwamba tukifunua pale mstari ule kitabu cha Ufunuo 4:11 inasema kwamba wastahili ee Bwana Mungu wetu kupokea sifa na utukufu, kwa maana wewe uliumba vitu vyote, viliumbwa na vimekuweko. Kwa hiyo kumbe Mungu ametuumba kwa kusudi la kumpa sifa yeye. Unaona, tuko pamoja. Na pia ndugu yangu, baada ya sisi kumwasi Mungu kuna hukumu. Tukifungua kile kitabu cha Waebrania 9:27 inasema kwamba, ngoja nikusomee usikie maneno ya Mungu yanavyosema. Basi kama vile mtu hufa mara moja tu, kisha husimama mbele ya hukumu ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo kumbe sisi wanadamu tunakufa mara moja tu, na baada ya kufa tunakabili hukumu ya Mungu. Kwa maana kuna vifo vya aina mbili. Kuna kile kifo cha mtu amekufa amemwamini Yesu Kristo, mwingine anakufa hajamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ukifa umemwamini Yesu Kristo unaenda moja kwa moja mbinguni, na ukifa hujamwamini Yesu Kristo unaenda moja kwa moja jehanamu, sehemu yenye mateso makali.
Lakini pia mpendwa, nikusii, kuna tumaini la milele. Mwinjilisti, naomba nifunulie Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3, tusikilize maneno ya Mungu.
Asifiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa huruma yake kuu alitufanya tuzaliwe upya kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Ametujalia tumaini lenye uhai.
Kumbe kuna tumaini la milele tukimwamini Mwana.
Pia ndugu yangu, kuna hukumu. Ningependa kukusihi tu ndugu yangu umwamini Yesu Kristo. Kwa maana usipomwamini Yesu Kristo, hakika ndugu yangu utahukumiwa siku ya mwisho.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuja kunitembelea kwa siku ya leo. Nisikia tu furaha kuona. Pia tu niwasihi kitu kimoja. Mimi pia ni muumini, pia ni mshiriki wa kanisa. Mimi kazi naifanya. Sasa mimi nilivyoona hapa kidogo nimefurahi kuwaona nyinyi mko hapa tena. Tunajifunza wote kwa pamoja. Nimefurahi. Lakini tu kuna kitu nataka niwasihi au niwashauri. Hii sehemu mlioingia hii sehemu ni hatari sana. Kuna nguvu za giza. Naombeni muwe makini sana. Sababu mimi nimeishi hapa na fahamu mazingira ya hapa. Sasa naombeni muwe na tahadhari kubwa sana. Hii sehemu yote hii ina nguvu ya giza. Leo mtambue. Kwa hiyo hizi kona zote mtazama tembea hizi, naombeni muwe makini sana. Kuna mtu mmoja hii sehemu ni hatari mno. Mimi tu nimewapa ujumbe kidogo muelewe, lakini kuweni makini sana.
Sawa, sisi tuko makini na tumejiandaa kwa lolote lile.
Mimi nimefurahi kuona. So ndio mingine tena mnakaribishwa sana nitembelee, tujifunze neno. Si ndio eh? Yaani tujifunze, tufahamishane, ila kama nilivyowaambia mwe makini. Mwe makini sana.
Tusimame kwa ajili ya maombi.
Karibuni sana, karibuni sana. Mungu awatangulie mnakoenda, mfike salama. Mungu awalinde sana. Mimi pia nipo kwa ajili yenu. Nadhani nitakuwa pamoja na nyinyi. Basi sana.
Amina.
Basi karibuni sana.
Karibuni. Karibuni.
Asante. Ndugu zangu, kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Ezekieli.
Nami pia naitwa Mwinjilisti Masa.
Ehe, mna shida gani?
Sisi ni wainjilisti, tunatembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kueneza injili ya Bwana.
Injili? Injili ndo nini?
Sisi tunahubiri habari za Mungu.
Habari za Mungu. Mungu yupi? Mungu ndo nani?
Yaani dada, ni hivi, Mungu aliyekuumba wewe si ndo tunamzungumzia.
Huyo Mungu yuko wapi? Mimi najua kwamba nilizaliwa. Tena mnaniambia kwamba nimeumbwa na Mungu. Huyo Mungu yuko wapi?
Yaani Mungu aliyekuumba wewe, si ndo tunamzungumzia.
Nikajua hata nimekuja na habari za maana. Kumbe hovyo tu. Hivi mnakosaga na kazi za kufanya huko nyumbani kwenu? Nikajua habari njema mnatugawia hata pesa. Ah, I say, hebu yaone kwanza na sura zenu. Hebu kwanza ondokeni hapa, tokeni hapa.
Basi si ngoja twende.
Nendeni. Injili zenu za uongo uongo hatutaki.
Mnatafuta tu pesa, mnatafuta tu sadaka kwa watu.
Hatutaki, nendeni kabisa.
Tumeshagundua.
Tumeshawaona.
Hela.
Mimi nawaambiaga wanangu, yani hey, mnaingiliwa kila siku kila siku. Manabii wa uongo wengi wanazagaa, wanawaletea habari njema, lakini habari njema hazieleweki. Habari njema gani hizo? Wewe umeelewa nini sasa?
Si hapo sasa. Wanakuja hapo wanasema eti Injili, mara Mungu, mara tuliumbwa. Na kati mimi najua nilizaliwa. Mimi niliumbwa kweli jamani, mimi niliumbwa.
Sasa mimi sikuelewa, sikuelewa.
Yaani ndio maana mimi nimewafukuza kwa sababu yani watu wamekuwa wachungaji wamekuwa ni wengi sana.
Wafukuzeni, angalieni.
Wachungaji wamekuwa ni wengi sana.
Ndio.
Yaani
Kuweni macho, kuweni macho kabisa.
kwanza sijawaelewa, maana wamesema neno la Mungu.
Yaani
Halafu wanatuambia tena Injili eti mara tena Mungu. Mungu yuko wapi? Kila siku tunaambiwa Mungu.
dunia sasa hivi mbaya, dunia ni mbaya. Hata mimi injili kwa kweli siamini, kwa sababu injili ni nyingi mno. Mara mnaambiwa njoni kwa Yesu mtajirike. Cho. Tadanganywa mno.
Hapa tuendelee tu kutoa mahindi. Mengine haya.
Sisi kama tunakula tu tunashiba. Tena Mungu wa wapi tena? Hata hatumtambui kabisa.
Yaani mimi nikajua kwamba labda wanatugawia hata pesa. Habari njema labda wamekuja na hela, wamekuja na vitu vizuri, tufurahie.
Mimi nilijua
Kumbe wanakuja na habari njema ya neno la kuzaliwa hatuna hapa.
mimi hayo kwa kweli. Yaani hatuwataki kabisa. Hata mimi nitawachukulia lifimbo.
Hatuwakaribishi.
Mimi yule dada nilitaka kumpona liketi sawa. Yaani angeenda tu kusimama hapo.
Kaka yule mkaka kaka nimvute leo limkoti lake.
Yule mwinjilisti eti anasema mwinjilisti na lipara lake hilo libaya.
Yaani yaani eti wainjilisti. Eti mara mwingine eti mwinjilisti, mimi mwinjilisti.
Mwinjilisti.
Mwinjilisti hata kutusaidia kutoa mahindi hamna.
Yaani hamna.
Wanachotea maneno yao hapa.
Tungewaambia tungewapa mahindi wakatusaidia kutoa
Wangekubali. Labda ungewaambia sadaka hapo sawa.
Hamna, yule mwenye likipara, yaani mimi alikuwa ananiuliza eti mimi ne, naitwa mimi mwinjilisti Ezekiel. Waende.
Ah, waende sawa tu.
Kweli kazi ngumu sana. Yaani watu kila siku tunahubiria habari ya Mungu, lakini watu hawataki kuamini. Kwa nini?
Yaani mpaka nimechoka, yani nimeshindwa. Na ndugu yangu najikuta nakata tamaa ndugu yangu, nashindwa kuelewa tufanye nini.
Au tufanye kitu gani mpaka hawa watu waelewe? Maana watu hawataki kuelewa, hawaelewi.
Ndugu, kwa kweli ni kazi. Inabidi tusikate tamaa, twende na sehemu nyingine.
Sawa, twende.